Bana, tukizungumzia top 3 ya rap ambao wamekuwa inspired kwako, yani unasema mimi hawa kwangu ndo top 3, yani hawa ndo marapa wakali hapa Bongo. Utaanza na nani na nani na nani? Kwa kuwataja kabisa hadi wenyewe wakiona clip hii waseme dogo ni inspired na sisi hapa.
Umenigia mtihani mzee wangu. Wako wengi sana. Yaani sio tu watano, ni wako wengi, ila mmoja kati ya mtu ambaye yani quality yake, flow zake, maneno yake anakoyatoa hata sijui anatoaga wapi, ni mtu mmoja anaitwa Moni Central Zone.
Central Zone Sizu.
Tena ngoma kubwa ambayo yani mimi ni ngoma ya muda wangu wote yani. Yani kwamba nikikaa nasema hapa namsikiza Moni. Ni ngoma moja uko na Chidi Benz.
Chidi Benz.
Ya aya inaitwa Aya ya Kuwa Mapenzi au Kovu.
Kovu.
Ngoma moja kubwa sana yani.
Ngoma kali sana.
Na kupitia Mbagala Media namuomba kabisa Bigi. Chonde chonde. Ngoma bado naihitaji kwenye upande wa video.
Okay.
Bigi sasa hivi ana quality Chidi Benz. Na mwenyewe blow uko vizuri. This time around najua mkifanya chupa la muda huu.
Kwani hatari.
Aya ya kwa mapenzi mama haikuwa sawa. Naomba yani, naomba sana ile pale ngoma ifanywe chupa.
Yo.
Huyu ni mtu wa kwanza kabisa.
Okay. Mtu wa pili. Mtu wa pili huyo.
Mtu wa pili ambaye kabisa noma namsikiliza sana yani. Hello. Bwana Country Boy.
Country Boy, Country Wiz.
Country Wizzy ni blaza ambaye tangu nimeanza kumfahamu yani mpaka kwa muda huu yani nafurahi kuona kwamba namuona mtu ambaye yuko inspire kwa wasanii wengi sana.
Okay. Yo.
Yeah. Country Boy, Country Boy popote ulipo.
Country Wiz.
Najua kabisa hapa nataja chama ambalo wengine watasema mbona unataja machizi au sehemu moja, maana naizungumzia Moko. Maana unapomzungumzia Moni na Country Boy naizungumzia Moko.
Moko. Unazungumzia Moko, unazungumzia watu ambao wanatokea mji kasoro bahari.
Yeah, lakini kitu noma sana, noma sana, lakini mimi nakwambia kabisa ni Moni wa kwanza, wa pili bwana nanilio.
Okay.
Ila watatu hayuko TZ, ni mTZ lakini hayuko TZ.
Hayuko TZ.
Yeah, ni Roma.
Roma Mkatoliki. Na hivi karibuni kaachia kazi nadhani na Stamina, umeisikiliza vizuri?
Ya, nimesikiliza ngoma, nimesikiliza verse zote mbili, nimesikiliza ujumbe. Ni ngoma fulani noma sana. Na pia naupendaga sana wanapokutana na Rostam, ubunifu wao unakuwaga sio ubunifu wa kawaida.
Wanakuwa wanafanya mambo makubwa.
Wanafanyaga vitu noma sana. Kwa Stamina katuletea kwa upande wake, Roma katuletea kwa upande wake, na sisi pia mashabiki kama mashabiki tutajaji kwa upande wetu, lakini ni ngoma fulani noma sana.
Mimi ni mtu ambaye nafuatilia muziki wa hip hop na nini nini. Hapa kati kulikuja kukatokea ugomvi kati ya Young Lunya na Young Killer. Ugomvi ulikuwa ni mkubwa, wametoa diss tracks za kutosha. Wewe kati ya hao wawili, mmoja wakipiga simu wote kwa pamoja, wanahitaji collab na wewe. Nani ambaye unaweza kumpokelea simu akiwa wa kwanza kati ya Young Lunya na Young Killer Msodoki?
Swali la mtego hilo mzee wangu.
Zote simu zikapiga pamoja. Grr, grr.
Ya mbuzi.
Yo.
Kwanza kama unakumbuka mwanzo nilikwambia hivi, mziki huu wa kwetu sisi wa game la hip hop hauna uwekezaji, unakumbuka?
Yeah. Uwekezaji mdogo.
Na uwekezaji kwamba nilikuwa nauzungumzia mimi, mbali na pesa, ni kama kile ambacho kilikuwa kimetokea pale kwa mablaza wawili. Diss track ya kwanza ambayo kwetu sisi ilikuwa sio diss track, ila kuna neno ambalo limewekwa pale ndani ambayo Young Killer kama Young Killer mwenyewe kama mwenyewe hakulipenda, kaiona kama ni kejeli fulani, umeona? Akaja akatoa diss track, naona akatoa diss track, game ilikuwa noma. Yaani game ilikuwa, sikwambii, yani game ilikuwa pwani mwenyewe ukikaa chini unasema kabisa ni, unajua mpaka kila alifika mpaka trend number 1.
Ilichangamka game. Kaondoka.
Yani alivyotoa diss track yake ikaenda mpaka trend number 1. Ushanisoma vizuri. Kitu ambacho ni utakaa kwa miaka 6, miaka 7 mpaka miaka 8 unaweza usione. Na sio
Watatunga, wataandika, wataimba.
kwa bahati mbaya huoni kweli. Umeona? Mpaka itokee kina mdengine kama kina Rostam akifumua, umeona? Ndo nakuta anakuwa tena Rostam mwenyewe anafumua kwa sababu zile mada zao na vipi kuzingatia ujumbe na nini, unakuwa hapo. Lakini mimi umenisema nani ataanza nani atakayepiga simu nitampokelea.
Simu akiwa wa kwanza.
Baba, mimi yote asubuhi tu. Najua simu haziwezi kuingia mbili, najua zikiingia mbili za utaona anatumika.
Okay.
Yaani zikiingia simu zote mbili kwa pamoja, mmoja ataambiwa anatumika.
Kwa hiyo atakayepata bahati kupokelewa, mimi bro ndo naruka naye mimi, kwa sababu hao wote ni my favorite rappers ambao mimi nawapenda, japokuwa katika list ya umeniambia nitaja watu watatu, sijawataja hao watu, lakini hao watu mimi yani nisiwe muongo, ni watu ambao mimi yani nawasikiliza na wafuatilia mpaka mistari yao hapa tu mimi ninayo wote wawili.
Tulia.
Imepoa.
Bana, mimi na swali hili, na hili swali ni moja ya maswali ambayo nadhani wanaulizaga watu wengi, lakini wewe kwako nakuuliza tofauti. Najua unafanya mziki, unajitafuta ili uweze kufika sehemu fulani, kama ulivyoweza kusema kwamba management ipo imetulia na vitu kama hivyo hapo. Moja ya changamoto ambayo inawakumba wasanii wachanga ni kuhusu masuala ya uachaji kazi, namna ya uwekezaji na vitu kama hivyo hapo. Wewe ni changamoto gani ambayo imekuwa ikikusumbua sana katika mziki wako mpaka kufika hapa ulipo? Yaani ni changamoto ambayo imekuwa kama elimu sasa kwako, haijasimama tena kama changamoto, ni ipi?
Kwanza changamoto kubwa kwanza ni matamanio. Yaani unakumbuka bado tulivyokuwa off mic?
Yes.
Kuna issue ambayo nilikuwa naelezea, sitaki niweke hapa public, lakini kwamba unajua unapokuwa na vision kwenye akili yako unakuwa na wazo. Kwa sababu kwanza kitendo cha kuwaza kwamba mimi ni msanii, hiyo tayari fungua milango yako sasa, fahamu kwamba okay, mimi nataka niwe mwandishi wa vitabu. Tayari ushafungua changamoto, kwa sababu huwezi kuwa mwandishi wa kitabu kama una peni, una daftari, una sehemu ya kuandikia hiyo, una mawazo mapana.
Una mawazo mapana
Kwa hiyo zinaanzia mbali, ila tunazungumzia ile sasa ushakuwa tayari wewe tayari ni msanii sasa huyo, si ndo maana yake?
tayari, wewe ni mwanasanaa tayari.
Tayari uko tayari ndo uko hapo.
Okay.
Changamoto kubwa bro, kwa upande wangu mimi kama mimi, changamoto yangu kubwa kubwa na big kabisa ni support tu bro. Yaani hiyo ndio changamoto yangu kubwa, na hiyo siwezi kusema kwamba pia ni changamoto pia, lakini pia ni jukumu la kutafuta hizo support. Kwa sababu bro, mimi nisikudanganye. Tusisi kwenye mazingira ya kudanganyana, tukiwa kama wasanii wachanga ambao tunajitafuta. Tukiwa tunatoka mikoani kwetu, tunaamini tukifika Dar es Salaam tukutana na msanii fulani hivi na hivi, basi nimefanikiwa.
Kafanikiwa. Kumbe sio kweli.
Yeah, of course inaweza kutokea kama bahati kwako, kwa sababu mziki mbali na kujua kuimba pia kuna kuwaga na bahati, unajua.
Acha.
Yeah. Sasa ikitokea kwako ni sawa, ila akili zetu tusiweke sana huko. Inatakiwa uwe na uandaaji. Mimi nimefanya ngoma na nadhani nisiwahi kujibu maswali ya kizidi, ila kuna track ambazo nimezifanya nitaziorodhesha hapa na watu fulani. Nimefanya ngoma na S2Kizzy, nimefanya ngoma na Country Boy, nimefanya tena ngoma yangu tena hiyo production sio tu Country Boy peke yake.
S2Kizzy labda. Boy, yo.
Nimefanya ngoma na Country alafu production nikafanya Ami Waves.
Ami we.
Ami Waves, umeona?
Yo.
Kwa nini yote imefanyika hiyo na sina lebo?
Yo.
Watu wanaamini kabisa lazima uwe na lebo ndio uweze kufanya hivyo vitu, si ndio maana yake?
Yeah.
Lakini uwekezaji unaanza kwako.
Unaanza kwako kuwekeza kwanza kwenye kitu, connection na
Mimi nadhani ukitaka mziki ufanye kuwa changamoto, uwe na malengo mapana sana kwa wakati mfupi.
malengo mapana ni jambo la kuzingatia kwenye issue zako zote ambazo unazifanya.
Hapo nimelijibu yani kiufupi zaidi. Yani ili mtu upate changamoto, uamini kabisa mimi nina changamoto. Mimi kwa sasa hivi hapa nasema sina changamoto. Kwa nini ujue bro? Mawazo yangu nimeagea distance ndefu. Yani na imani nitatoka. Kwa hiyo kila ninachokifanya kwangu mimi ni process ya kufikia mafanikio au malengo.
Malengo.
Ushanisoma vizuri. Sasa nikisema changamoto pesa, nafanyaje mziki bila kutokuwa na pesa?
Lazima utafute pesa kwanza.
Changamoto labda media wapigi nyimbo zangu. Media zitapigaje nyimbo zangu kama hujapeleka kitu quality? Changamoto labda sina video kali, utapataje video kali kama hujaweza kukutana na production ya video ikiwa kali?
Kwa hiyo lazima utafute pesa na pia uinvest kwenye pande wa kuproduct vitu ambavyo vinatoka vikiwa vizuri nini.
Maanake uwe na time work. Time work nazungumzia ule muda wa kufanya kazi hizi za public.
Okay.
Kazi za nyumbani, yani unajua umekula nini, umevaa nini. Hizo ni kazi ambazo zitakufanya wewe sasa mziki wako iwe kama part ya maisha yako, ila isiwe sehemu ya mateso.
Ya mateso.
Kwa sababu hivi
Sehemu ya kazi iwe sehemu ya kitu ambacho unakifanya na vitu kama hivyo hapo. Mimi nina swali ambalo naweza nikaliongeza, ni msanii gani bora wa kike wa hip hop amekuwa bora kipindi chote? Yani ukisikiliza kazi zake unasema yes, this is a real hip hop kwa wanawake ambao wapo kwenye game la hip hop.
Rosalino noma sana. Rosalino ya Frida noma sana.
Goddess. Frida Amani.
Yaani watu mimi kama hata mimi sielewi dada Frida anafikiriaga nini sometime. Unajua anaweza kuwa yuko kama yuko kumbe yupo.
Kumbe yupo. Ndo ashatia chumvi.
Unajua ndo kashaachia. Pia kuna Huyu hapa msanii wake pia Country Boy huyu. Aya, Babi.
Babi. Yo.
Yaani anakuja huyu, namuona Cardi B huyu hapa.
Cardi B wa Bongo.
Huyu
Babi Cardi B wa Bongo.
na mimi nakupa hii, nakupa. Wakitokea mademu watano au sita, sikwambii. Wakitokea mademu watano au sita, mimi sitaki kusema.
Au sita.
Kwenye upande wetu sisi, mimi sitaki kusema.
Tunakuwa tumeisha.
Yaani, oh, sitaki kusema mademu kwa sababu mademu nini? Mademu.
Bana, T-Boy kanyosha kwenye swala zima la upande wa wanawake, nikizungumzia hapa female artist, lakini upande wa rapa ni ina maana ni watu ambao ni wachache sana. Tunaona kama kwenye rapa wanapakimbia sana, lakini sasa hivi kuna kina Rato wanakuja, watu kibao wanakuja wanafanya mziki wa hip hop, lakini wanatamani wafike level wawe wengi kama walivyo jinsia ya kiume. Mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Ni kitu gani ambacho maybe kwenye na uko kwenye mahusiano, si ndio?
Wasichana wengine
Kuna ukakasi kidogo nini?
Kwa sasa nisiwe muongo. Mimi maisha yangu yote nipo kwenye mahusiano. Maisha yangu yote.
Mahusiano tu.
Mahusiano tu.
Naishi.
Naishi tu.
Nakula bata maisha.
Sijui nazungumzia mahusiano gani?
Mahusiano ya kimapenzi. Are you dating?
Hapana.
So kweli msanii brand huwezi ukawa udate. Kuna labda kuna sababu ishio kufanya uwe out of the relationship na vitu kama hivyo, au mahusiano yashakuwaga sehemu ya wewe kushindwa kufikia ndoto. Maana vijana walio wengi ambao tunapambana huku mtaani na nini nini, mahusiano yamekuwa ni sehemu ya kuturudisha nyuma na vitu nini na nini nini. Mtu anazingatia mahusiano, mwisho wa siku zingatii kazi na matokeo yake unadondoka. Wewe kama wewe T-Boy mwenyewe, mahusiano yashakuwaga sehemu ya kwamba wewe kuzoofisha ndoto zako zifike sehemu au malengo yako.
Mahusiano hayajakuwa sababu, ila mahusiano ambayo nilikuwa nayo mimi ndio ilikuwa sababu ya mimi kupambana hivi. Yaani simtaji jina, ila yeye akishaona tu interview anajua kama ndo yeye, kwa sababu hamna mwingine. Hata wanangu wenyewe wakisikia tu wanajua hamna mwingine. Ni mwanamke ambaye kwanza aliamini kwa ninachokifanya, akanipa time, umeona, tukapeana muda fresh, tukapambana. Ila sasa angalia sasa kilichokuja kutokea. Baada mimi sasa kunipambania au kupambana kwa juhudi zangu kupitia yeye, kwa sababu yeye ana mchango kwenye sehemu moja au nyingine. Unajua unapokuwa kwenye mahusiano unakuwa kwenye defense kwamba mtu aulukiruki au ni ovyo kulingana na wewe, kulingana na wewe ulivyo.
Tulia. Yo.
Sasa yeye, mimi kana miaka 4, yeye alinifanya mimi nitulie kwake.
Niwe mpole.
Niwe mpole Mnyamwezi, nimepoa, sina mbambamba na mtu wote. Lakini sasa baada ya kusogea mziki tena ndo mmoja tena kunihukumu. Nikiwa kwenye video hivi anasema upo na hao, umeona? Kwa hiyo yani
Ni mtu ambaye amejaliwa wivu sana.
ni misunderstanding tu za mahusiano, kuto kuelewana, kuto yani yeye kuto kuniamini mimi na yeye na mwenyewe pia nikaona mimi simuamini tena yeye. Kwa hiyo ni watu ambao tunapendana mpaka this time around, lakini sio tena kimapenzi, ni watu ambao tunawasiliana sana ni
Mambo yamebaki ya mawasiliano tena, sio
ila kwa sasa hivi nikwambia bro, yani nipo kwenye mahusiano 100%.
ni uongo.
100%. 100% uongo bro, bado najitafuta.
Nadhani tumeweza kupiga story nyingi sana na ameweza kuyazungumza mengi sana na amesema kuhusu mahusiano bana, kwanza tumwache, wacha kwanza focus na vitu kama hivyo hapo. Mimi ngoja kwanza ni hii inaiwekaga inaitwa Verse on Case kwenye Big Time. Verse on Case watu wanafanyaga ukali, wana drop ngoma zao live. Tunatamani ungetupa chorus au one of the verse ambayo inapatikana kwenye ngoma yako ambayo inaitwa Look. Maana nilipata za chini ya maji kwamba umedrop goma kali linaitwa Look, limeondoka. Sasa sijajua limeenda katika mfumo wa drill ama rap ama kitu gani, ila kupitia Verse on Case ningependa uweze kudondosha mstari mmoja ili tuweze kucheza kama sisi. So ladies and gentlemen, and mix a noise, T-Boy on the stage. Nataka utupe moja ya verse au chorus ambayo inapatikana kwenye Look. Yo.
Oya wanangu wa Mbagala Media, mwanenu naitwa Drip Boy Msafi Disli DD3 bwana, nimeachia ngoma yangu mpya hapo inaitwa Look, tayari ipo all digital platform. Sasa hivi ukiingia YouTube ukiandika Drip Boy, ukiingia Instagram ukiandika Drip Boy, ukiingia sasa hivi sijui TikTok huko, TikTok unaandika tu DD3 bendera 2. Hii ngoma Wengi wanaifahamu kwa sababu nishafanya kwa S2Kizzy, lakini na Vision tu ambayo nimeifanya take 1 na take 2. Kwa hiyo nimeachia tu take 1, take 2 ambayo nimefanya kwa Blaza pale, bado sijai drop. Na hapa naimba moja kati ya verse ambayo kubwa sana mimi kwangu mimi nimeumiza kichwa sana katika kuiandika, na imani kabisa ni ngoma moja kali sana. Leo mtaro umelainika tepetepe yebo.
Leo mtalo umelainika tepe tepe yebo, ndoto zangu zitakamilika kwa na leko lebo. Marapa wenu wanapangika kwa paka shedo, nachokisema kina uhakika, staki mchezo mchezo lo. Sije kuona kama unapendwa kuwanyenyekea, unashusha heshima, watakutuma popote utakwenda, kwa maana wachawi wenzako mashina. Mmekubali mimi ni mnyonge, ila siwezi kumua mazima, na kama saba riziki matonge kifeli mziki nitakwenda kulima. Nikikwambia mimi sina pesa, usije kuzani kama sina pesa, wewe utajua mimi sina pesa, mimi sina pesa kukupa. Pia imani ikishatoeka hata roho inasononeka, stress kibao zinakukondesha, unalegea unakufa. Lo, wambie wenzio mswaki muda wowote, sio asubuhi tu. Mi ni mchafu afu niko single, sina habari ntanawa miguu. Kasha kujua mkono wa bilika, hawezi kubali umpandie juu. Maji machafu kamwagia ndani, ameafirika, msamee tu. Sisi wenyewe taweza matambo, sema ndo hivyo tunapoapoa. Afu dili mwenzenu kitambo, tangu mablaza wajatoboa. Wanajiuliza hivi ni kweli ndipo natoka Molo mkoa. Mimi nawajibu tena mwanzo mwisho, ukijichanganya tumekubomoa. Uji wa moto kikombe cha bati, naona kunwa haraka haraka. Ukiona mwizi ameshikwa shati, jue boxer inatapatapa.
Wamepoteza upendo wa dhati na hawajui wapi watapata. Kwenye kuimba kuna kismati sio kitochi, umenipata bwana. Hiyo inaitwa ngoma Look 2 na tayari iko all digital platform. Ninavyosema sasa hivi hapa, ukiingia sehemu yoyote ukisearch hivyo unaipata mitandao yote hapo.
Yo! Umesikia? Look, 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 tazama. Bana, goma ni kali sana. Kama umeweza kuona mwamba kadondoka, misumari ni mizito, nondo zimeshiba. Bana, mmoja ya vipaji ambavyo unataka tutoke navyo tuweze kuvifikisha sehemu fulani ni huyu hapa. Ni moja ya watu ambao wanafanya mziki ambao unahitaji waandishi, unahitaji watu ambao ni watulivu. Ni moja ya huyu jamaa anaitwa Art Boy. Bana, mimi nawaombeni wa Tanzania, mabibi na mabwana, mablaza, masista, wavulana kwa wasichana, supportini hichi kipaji kiweze kuondoka. Hii ngoma ni kali, ukisikiliza vizuri mistari yake haina ukakasi, unaweza ukasikiliza. Yani sio under 18 bana. Hii anaweza kasikiliza mtu yoyote na akaweza kusupport kipaji kama hiki na tukaweza kuondoka. Amekwambia kwenye all digital platforms. Yani hapa tunazungumzia YouTube na mitandao ambayo yote ina support muziki, sijui Mouthful, Deezer, Apple Music, High Music, kote huko. Nenda pale TikTok, fanya challenge. Fanya challenge na chupa linakuja hivi karibuni. Jamani, mwamba ndo anapambana kwenye game na vitu kama hivi. Hana kazi nyingine anayofanya hapa mjini, ila tu mziki ndo kitu pekee anakufanya. Neno la mwisho ambalo ningependa kuuliza, na hili linakuwaga ni swali la kizushi kwa kila mtu ambaye anafanya interview kwenye The Big Time ya Mbagala Media. Bana, wewe unaweza ukadate na mwanamke ambaye hatakushika yake
Mwenyewe sipendi kushika simu ya mwanamke.
kabisa kabisa? No, yako anashika,
Yangu anaweza akashika.
ila ya kwake ushike.
Ya kwake.
The reason why huwezi kushika yako alafu yako anashika
Mwanamke ni bidhaa.
ni kitu ambacho kipo, wewe ni mteja,
Mimi mteja. Kwa hiyo yani unapoona bidhaa tu imekaa pale, ikivutia tujue shughuli imeisha.
kwa hiyo usishike kabisa.
Sishiki. Ila mimi kwa sababu mimi ni mteja. Mimi ni mteja. Kwa hiyo mimi yani mimi pesa yangu ndo itakafanya mimi ninunue ninachokihitaji. Ushasema vizuri.
Yo,
Kwa hiyo nishamnunua yeye, kashakuwa chini yangu. Sina haja kuifuatilia tena ile bidhaa niliyoichukua, ila na imani kabisa bro, na hii nakupa. Mwanamke, mtu anaweza akakosea hata namba, akisikia sauti ya kike atang'ang'ania.
amna wrong number kwa manzi,
Hamnaga wrong number wa manzi. Kwa hiyo ukiwa na mambo mengi yani wewe kaiweka hapo kaenda kuoga umegusa, kaiweka hapo umeenda, ujue wewe unajigia au unajigia matatizo.
utakufa kufa vibaya.
Unakufa.
Bana, show imeenda kama tulivyokuwa tumepanga. Boy ameweza kudondoka, swali la kizushi amepita, verse on case kapita, na exclusive imeenda kama tulivyokuwa tumeipanga. Behind the camera bana, tuko na vijana, tuko na watu noma wanajiita Kicheko OG. Yo, pale TikTok unaweza ukadondosha Alama ya kujumlisha ili uweze kucheza kiwao na sisi tuweze kucheza kisisi. My name is 4G Real OG, son of the Senjay. Hii ni Mbagala Media na hii ni the big time. Tulikuwa kipande fulani hivi Arafa Street. Bado hapo sisi tunajivunia kwa maeneo Mbagala. Mbagala kuna maeneo fulani hivi tulivu. So ukitaka kuja kutulia, kula vitu vyako, kuishi na maeneo makubwa ya kibiashara, njoo Mbagala. Bado mimi nazidi kukumbusha watu ambao wanafanya solution ya printing ni watu wa aina hii moja, nao ni Canon Printing Solution. Wanapatikana wapi? Wanapatikana Mbagala rangi tatu mkabala na stendi kuu kazi. Hao watakuprintia tisheti, kikombe, chupa, flyers na msimu ulivyo msimu wa nini nini, kampeni nini, njoo wamalize kila kitu. Na ofa zao kabisa ziko moto fire, bei zao ni very affordable. So usije ukapata issue ya sticker, bana, sijui nini, wanataka kutengeneza bango kubwa 3D, 2D na sign za indoor. Wacheki hao jamaa wanaitwa Canon Printing Solution na wanapatikana all social media ya hapa ya Instagram, TikTok, Facebook na hizo social network zingine. Hii tumecheza kama sisi na hii tunakwambiaje kwamba huu mwaka kama hujafanya kitu bado hujachelewa. Tumebakiza tu na kitu miezi kaa 5 ama 4. Bado una nafasi kubwa ya kufanya vitu vyako, kuweka sawa ili next year uweze kucheza kiwewe. Tuko ukingoni kabisa mwa mwezi wa 8, tunaelekea mwezi wa 9. Kama kijana, mtandao unakupa vipi nafasi ya kufanya biashara na kukupatia madili tofauti tofauti, ama unautumia vipi mtandao wako wa kijamii kuweza kuwafikishia walengwa wahitaji wa kitu unachokifanya? Tumia vizuri mtandao wewe. 4G Real OG son of the Senjay. Pull up.